Mara nyingi vijana wanajiingiza kwa mambo ambayo si mazuri, wameingia kwa madawa ya kulevya na nini, kwa sababu hawapati ushauri unaofaa. Na nimefundisha hapa vijana dhidi ya kufuata mambo kama hayo, kama madawa ya kulevya, kwa sababu imeharibu vijana wengi, imeharibu maono yao, imeleta uchungu kwa wazazi ambao wameweza kugharamika katika kuwasomesha, na mwishowe wanajipata wako katika hali ambayo hata tena haiwasaidii na hawabarikiwi. Na pia hata ukiangalia watoto wenye wamekuja si wengi sana. Tungetamani hata watoto wa mji huu wote wangekuja wakafundishwa mambo haya, ili nao pia waweze kufanya nini, kubarikiwa na hata kujifunza jambo moja ama mbili. Na kitu ambacho nataka kusema ni kwamba kwa sababu wazazi wanakaa na hao watoto nyumbani, hawawaleti kwa mafundisho, ndio unapata wengine wanajiingiza kwa vitu ambavyo haviko sawa. Na kando na mafundisho ambayo tumewapatia, tumewafunza pia kujiheshimu kama vijana, kulinda ujana na kusimama kidete kutetea tabia yao, mienendo yao iwe mienendo mizuri ambayo inabariki kanisa na pia inaweza kufanya vijana wengine wakawa vijana walio bora. Nataka kushukuru wazazi ambao wametuma vijana wakaja mahali hapa, kwa sababu tumewafundisha mambo mazuri ya kuwajenga kama vijana. Tumewafundisha mambo ya kuwa na maono kama vijana, jinsi Yusufu aliota na hiyo ndoto ikakuja kutimia, hata kama alipitia majaribu mbalimbali, lakini alifikia kileleni ya maono yake. Na nimefundisha vijana kwamba wao pia washike maono yao, waweze kuwa na ujasiri wa kuyafuatilia na waweze kutenda mapenzi ya Mungu hata katika hayo maono, ili waweze kufikia hatima yao ya maisha.
We can kill our dreams ourselves. We should pursue our dreams, all of us. Thank you very much. Once again, you are welcome. You can come to our church another day for another conference. To those who are doing drugs, my advice to you is that let us see God and everything shall follow. These drugs cannot take you anywhere. Eh? If you do this, if you go to this path of abusing drugs, you'll end up failing in life. You can never pursue your dreams, you can never pursue your future. We achieve our education, our goals, and our dreams through living in Christ Jesus. So those who are lost on the way, doing drugs, let us assemble, come together. Something called a conference. If you hear something about conference, just assemble and your life will be changed. And I promise you, your life will be changed.
Okay, my name is Brian Wafula, and I am here this day two, under the take of Reverend Salim Wanyama, and we have learned more.
What have you learned?
For me, today I've learned achieving your purpose. Achieving your purpose, this means us as young people, we need to achieve our purpose, to know what God was created for us.
So first of all, I bless the Lord for this time. As in this session was really a blessing for all of us. We have learned so many things, and again it has evaded us from the things of this world. As in like now we as teenagers, naweza tukakuwa huko nje tunafanya mambo mabaya, but now here this gathering has evaded us from the things of this world. Imetufanya tukakuja pamoja and hadi Biblia yenyewe inasema that a gathering for the Lord is never in vain. Is never in vain. So my brothers out there, I want to encourage you that kila kongamano kama hii ikitokea, just go, just go before because it will bless you.
Mimi kwa upande wangu, kuna wanasiasa ambao wanatumia vijana wetu, wanawachukua, wanawaweka kwa mipango mbalimbali, yani ile ya kuweza kujinufaisha kisiasa. Na tunafundisha vijana wetu ya kwamba wakijua maono yao hawatatumika kwa njia ambayo si sawa. Wakatae vitu ya kushawishiwa ili waingizwe katika vitu kama vita, violence, mambo ya kupigana na vitu ambavyo haviwafai. Waweze kufuata nyota yao, waweze kufuata ndoto yao, nao pia wakaweze kuwa watu wa muhimu kimaishani na katika jamii. Hawa wanasiasa ama viongozi tayari washafikia hatima yao, na hawa hawajafikia hatima yao. Sasa ni vizuri pia waweze kukataa kushawishika katika mambo kama hayo, na waweze kushawishika kwa mambo mazuri kama mafundisho haya. Asante sana.